Nadhani watu wengi sana wamemjua jina la Zuchu kuwa sasa hivi ndio jina ambalo la mtu ambaye anasumbua sana in town.
Mm.
Na jana ilikuwa ni siku rasmi ya kulonji EP yake ambayo ilifanyika jana pale Wasafi.
Yeah. Zee. EP yake ya. Mm. Mm. Mm.
Kitu gani ambacho unaweza ukakiongelea kwa Zuchu?
Da, mimi naweza kuna kitu ambacho naweza kukiongelea kwamba yani jana ilikuwa ni siku ambayo ni special sana kwa Zuchu.
Mm. Yes.
Yeah.
Yeah.
Yani kwa sababu ni msanii ambaye kwanza ndo anaingia kwenye game, umeona eh?
Mm. Yeah. Yes.
Alafu ni msanii ambaye amepokelewa na watu yani kwa hali ya juu, yani watu wamempokea yani
Yeah. Yes. Ya, na kitu cha kushangaza kwa mwanamuziki huyu ni kwamba hata jana ulikuwa ukifuatilia kwenye baadhi ya mitandao kipindi wana launch album, ya, wana launch EP, ni kwamba watu mashabiki walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wakifuatilia ile tukio live.
Wengi sana ya wale
Lakini chingine kwamba imekuwa ni surprise pia kwa performance yake ambayo ameonyesha jana kwenye ku launch EP.
Ni safi ya kweli ya ya ni
Ameonekana ni mwanamuziki ambaye labda alikuwa mzoefu wa stage toka zamani sana, lakini ni mwanamuziki ambaye ni mpya, ameingia kwenye lebo kubwa na kwa mshtuko mkubwa sana kwa mashabiki wengi sana wakishangazwa.
yeah, ya. Lakini ukiangalia kwamba Zuchu alikuwa pale Wasafi miaka 4, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe, miaka 4 mi naona kabisa ilikuwa inatosha kumtrain.
Yeah.
Kwa sababu tumeona vitu ambavyo alikuwa anavionyesha jana ni vitu ambavyo kama mtu ambaye yani yupo long time kwenye game la sanaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia jinsi performance yake ilivyokuwa, ukiangalia jinsi alivyokuwa anaziimba zile nyimbo zake zile, yani kama mtu ambaye yani
Yeah. Yeah. Yeah.
ametrainiwa vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia tumeona jana, tumeona alivyokuwa ana perform zile nyimbo, yani ni kama mtu ambaye yani sijui nisemeje, yani mtu ambaye yani yupo long time sana kwenye game la sanaa.
Yes. Yeah, tumeona hata mmoja kati ya meneja wake walizungumza kwamba WCB ni kama chuo, sio kama wanakuchukua tu na kuna nini siku hiyo, hapana.
Yeah. Walizungumza. Yeah.
Lazima uchukuliwe pale, alafu uanze kupitia vitu ambavyo pale wanavihitaji pale.
Upitie
Lakini chingine ni kwamba huu ujio wa Zuchu kwenye mziki wa Bongo Flava ni kwamba unaongeza wanamziki wa kike ambao watenda viral sana kwenye soko la kimataifa katika mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Wa kike ya. Ya.
Tumekumbuka kwamba wasanii ambao wanafanya vizuri sana ambao ni wanawake ambao wanatokea Tanzania, utamzungumzia
Lakini ukiangalia kwenye swala la wasanii wa kike Tanzania, si ndio?
yeah, yeah.
Wamekuwa ni wachache sana kwenye swala la muziki.
Yeah.
Lakini jana hata hilo swali Babu Tale alihojiwa, hivi kwa nini wasanii wa kike hapa Tanzania inakuwa ni vigumu sana au tuseme ni wachache sana?
Ndio. Yeah.
Kuna vitu alivyoongea pale.
Yeah.
Wasanii wa kike sasa hivi management kwao imekuwa inasumbua sana.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Ndio.
Maana ili ufanye muziki mzuri inabidi utafute management ambayo itakuwa ipo imara zaidi hususani kusimamia swala la muziki.
Yeah. Yeah. Yeah, mimi nahisi wasanii wengi kwanza kike huwa wanashindwa kwenda mbele zaidi na kupata management nzuri sababu ya uwezo wao. Ni kama yani ni kama kuna uvivu fulani kwenye kujituma hivi.
Yeah.
Kwa sababu hata Wasafi wanakwambia kigezo cha kuingia Wasafi kwanza ujue kujiandikia nyimbo mwenyewe.
Mwenyewe.
Sio uingie tena Wasafi afu umsumbue Mbosso au Diamond akuandikie nyimbo. Hiyo kitu hakiwezekani.
Bwana, nasikia Zuchu ni baraa.
Zuchu kwenye kuandika inasemekana kuwa yuko vizuri kweli kweli.
Hususan yuko vizuri sana.
Yuko vizuri na hicho pia ni kigezo ambacho kimemfanya yeye aweze kusajiliwa Wasafi, na hata ulivyomsikia Diamond jana akwambia kuwa mpaka Zuchu kufika pale kwanza alikabidhiwa na mama yake. Lakini amesema hata kama amekabidhiwa mama yake, kama asingekuwa na uwezo wa kuimba na kuandika angeweza kumkatalia hadi akopa, asingekubali.
Yeah, ndio, yeah.
Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani ambavyo wamemwangalia Zuchu ana uwezo kiasi gani, na ndio maana pia wamemruhusu kuingia Wasafi.
Kwanza Wasafi wanajivunia kwa sababu kumpata mtu ambaye ana uwezo wa kutunga nyimbo, ana uwezo wa kuimba, alafu ana uwezo wa kumiliki stage kama jana tulivyoona akiwa na perform.
Yeah. Mm. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Zuchu ni msanii ambaye yani ana uwezo wa kipekee sana.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kuna achilia mbali na kupewa promo, lakini yeye mwenyewe kwa ndani, yeye mwenyewe ndani yake ana uwezo binafsi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa sababu ukiangalia mtu kama Zuchu, Diamondplatnumz jana aliongea, Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo wa kutunga nyimbo, ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kumiliki stage.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Huo ni mtu ambaye mi naona ni msanii ambaye pale WCB yani ataenda kufanya vitu vikubwa sana.
Yeah. Yeah, na ukiangalia pia sauti yake mashallah, ni mwanamuziki ambaye amejaliwa sauti nzuri sana.
Ndio.
Zuchu ukimwangalia sasa hivi unamuona kama anakuja kuitengeneza mziki wa Bongo Flava aina yake kutokana na staili, amekuja na staili pia ya peke yake.
Yeah.
Unajua kuna staili fulani ambaye anaimba Lavalava inaitwa Baibuja. Ni staili fulani ya mziki fulani Baibuja, ni mziki fulani wa staili fulani ya kama kipwani pwani fulani hivi, anaimba Lavalava, sometimes MBOSSO anaimbaga hiyo.
Baibuja. Nini, hebu irudie tena.
Lakini tunamuona hata kwa upande wa mwanamuziki wa kike tulikuwa hatujapata mwanamuziki ambaye anaimba staili ile pale.
Yeah, ambaye yeah.
Na tunakuja kumuona Zuchu na staili ya Baibuja katika kuipeleka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
MBOSSO ameshafanikisha hilo kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamuona Zuchu kwenye mziki mwingine. Lakini Zuchu katika kitu ambacho nikizungumzia jana ni kwamba kipindi anaingia Wasafi alikuja na staili ya kuimba ya mwingine kabisa, kwamba nilikuja kuimba kama ambavyo anaimba wasanii staili za kizunguzungu, sema kama zimba kina Vanessa Mdee.
Yeah. Yeah.
Lakini alipofika pale kuna baadhi ya manager akamwambia katika rafudhi yako ambayo unaisikia kuna toni fulani hivi naisikia ya kimwambao mwambao.
Kuna tone.
Kwa hiyo inachotakiwa tembelea hiyo toni yako, jitafute hapo ulipo, hapo hapo, usibadilishe kuimba mziki ambao kama ambavyo wanaimba wasanii wengine.
Tune. Kumbe tumeona kumbe unaweza ukafanya kitu ambacho unakiona kipo right, lakini ukakutana na watu ambao umeona sasa kusema kwamba management ambao wapo makini.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa mfano ukiangalia kama hivyo vitu ambavyo umeviongea hapo.
Yeah.
Alienda akiwa na tune yake, lakini alivyofika pale ile tune yake ikabadilishwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Wakamwambia mbona wewe huku ndo na fiti, mbona wewe huku ndo na fiti, lakini tunaona tayari anafanya vitu vikubwa, anafanya vitu vizuri.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio hivyo.
Na imekuwa ni gumzo sana kwa peji nyingi sana barani Afrika, sio Tanzania tu, ni Afrika nzima sasa hivi wanaijua Zuchu ni nani, kwa sababu hata ukiangalia kwenye magazini ya nchi Nigeria, wapi Kenya, Uganda, Ghana, ni mtu ambaye ameandikwa sana ndani ya wiki hii kuwa msanii mpya Wasafi, Zuchu.
Afrika nzima. Zuchu ni nani? Yeah. Ameandikwa sana. Wasafi.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho
Alafu chengine mi naona ni ukubwa wa lebo inambeba.
ukubwa wa lebo na pia wasimamizi ambao wana knowledge nzuri sana.
Ukiangalia wana
Ukiangalia Sallam SK, Babtale, Fela, kwa ni mameneja ambao wanajua sana kumsimamia wanamuziki, na ndio maana pia ni rahisi hata kufanya promotion kwa sababu wao wanajua njia zote za kumtangaza mwanamuziki wao.
Ndio, yeah.
Yes.
Ukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo jana wamevifanya pale.
Ya, na kitu chingine ambacho walikifanya ilikuwa ni kitu cha Zuchu. Kuna wimbo ambao wameimba na mama yake mzazi, ilikuwa ni kitu cha tofauti sana pale ambapo alikuwa akiperform Khadija Kopa na Zuchu, mama na mtoto, ilikuwa ni hatari kweli kweli. Na kitu kile cha Khadija Kopa kuperform na Zuchu ileta maswali mengi sana. Wengi sana walifurahia sana ile show, jinsi mama alivyokuwa akiimba na mwanae, na mpaka ikafika kipindi cha kufunga ile show ni kwamba watu walitaka ile show irudiwe tena, na ndio nyimbo ambayo ilifunga tukio zima ambalo lilifanyika pale.
Yeah. Irudie tena.
Watu wote waliingia ndani, DiamondPlatnumz, mameneja na wengi sana waliingia ndani mbele kucheza ile wimbo ambao ameimba Khadija Kopa na Zuchu.
Mi naona yeah.
Lakini kuna wimbo nyingine pia ambayo inaonekana nyimbo nzuri sana ya MBOSSO na Zuchu. Ile nyimbo kusema kweli, ukiangalia uandishi wa MBOSSO na uandishi wa Zuchu ni kama vitu viwili ambavyo vinataka kufanana.
Vinafanana.
Na watu wengi sana walikuwa wanatamani MBOSSO na Zuchu wakae kwenye nyimbo moja ya pamoja.
Lakini kunasikia kuna kitu chengine hiki. Ukiangalia Zuchu si alikuwa pale WCB karibia miaka 4. Lakini ukiangalia Zuchu vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale saa vingi ni vya MBOSSO.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia zile cover karibia nyingi ambazo alikuwa anazifanya Zuchu ni za MBOSSO.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda tutegemee labda hiyo imepelekea kwamba Zuchu amejifunza vitu vingi vya MBOSSO.
Yeah. Yes.
Umeona? Kwa sababu tumeona, tulikuwa tunaona Zuchu zile cover alikuwa anaposti katika ukurasa wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona, tulikuwa tunaona zile cover zile karibia nyingi nyimbo za MBOSSO.
Yes. Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na tumeona tena nyimbo anazozitoa Zuchu zinafanana sana na nyimbo za nani?
Yeah. Za Mbosso.
Za Mbosso.
Yeah.
Labda hicho kitu kimepelekea Zuchu kuwa na mfanano sana, yani melody zile kuwa zinafanana fanana sana na za Mbosso.
Yeah. Yeah. Inasemekana, lakini watu wengi hata kwa nyimbo ambazo wamezitoa Zuchu ni kwamba walikuwa wakisema kuwa katika nyimbo zile kuwa kuna maandishi ambayo Mbosso ameandika, lakini jana uongozi umekataa kwamba unavyoona kwamba hizi nyimbo za Zuchu asilimia karibu 99 ameshiriki mwenyewe.
Yeah. Zuchu mwenyewe, yeah.
Yani ameziandika mwenyewe, lakini hiyo sio jambo, ni jambo kidogo ambalo unaweza ukatilia maanani kwa sababu Zuchu ni mtoto wa Pwani, Mbosso ni mtoto wa Pwani, na Zuchu ametoka kwenye familia ya taarab.
Kwani Taarabu wenye maneno fulani hivi.
Kwa hiyo zile melody zikifanana za Mbosso naye kibiti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana kidogo, kwa sababu ukiangalia hata hivyo pia kwa muda wa miaka 4 kama amemsoma Mbosso ameshamjua vizuri.
Vinaendana yani.
Kwa hiyo hata akiandika njia zile inakuwa ni fresh zaidi. Lakini watu wengi kwa nini wanasema kwa Mbosso? Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Zuchu alikuwa muda WCB sana. Kwa historia yake tangu kipindi Lavalava anaingia WCB, Zuchu yupo.
Yeah. Yupo.
Lakini unaweza kusema kwa ameiga kwa Mbosso, kumbe Mbosso ndo kuna vitu alikuwa anavichukua kwa Zuchu.
Kwa Zuchu, yeah.
Kwa hiyo hapo watu wengi sana atakuwa hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea hapo.
Inaweza ikawa hiyo nayo inaweza ikawepo, kwa sababu ukiangalia tumeona staili ya Zuchu ni staili ambayo inataka kuendana sana na Mbosso.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia zile nyimbo ambazo karibia zote alizoziperform jana ni nyimbo ambazo yani zina, yani melody yake yani zinataka kushamiliana sana na melody za Mbosso.
Yeah. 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 Mbosso. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na chengine tungependa kuongelea kwamba Zuchu ni msanii ambaye kwanza kabisa ndo ametambulishwa rasmi Wasafi au WCB, si ndio?
No, WCB, yeah. Yeah.
Alafu ni msanii ambaye watu wamempokea kwa kiwango kikubwa sana, kwa nguvu sana.
Kwa nguvu zote kabisa na
Umeona? Na ukiangalia tena Zuchu ni msanii ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yes, yes.
Lakini kitu ni kwamba Wasafi sasa hivi wamefikisha wasanii wa kike wawili.
Yeah, yes. Yes. Yeah.
Tumeongelea QueenDarleen, tunaweza kumwongelea na Zuchu pia sasa hivi.
Yeah. Yeah, yes.
Na wasanii ambao ukiangalia QueenDarleen, watu walikuwa wanasema mbona QueenDarleen sijui hatoi nyimbo vizuri, sijui haimbi vizuri, hajui kuimba, anabebwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia watu sasa hivi wanamuongelea Zuchu, wanaona yes, huyu ni sahihi, anafaa kuwa pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu wameona kazi zake ambazo wamezitoa ni kazi ambazo zinasikilizwa na watu, ni kazi ambazo watu zinawakonga sana mioyo yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na chengine tungependa kusema kwamba Zuchu ni msanii ambaye sasa hivi anakuwa na vitu vya kipekee.
Yeah. Yeah.
Endapo watu wanasema vitu vyake vinataka kufanana vya Mbosso, lakini ana ule upekee.
Yeah.
Ukiangalia wasanii wengi wa kike hapa Tanzania huwa wana mtindo wa kuigana igana, kufanana.
Yeah. Kufanana. Yeah.
Umeona?
Kweli.
Lakini tunaona ujio wa Zuchu kama ulivyosema mwanzo kwamba alienda pale WCB akiwa na
Yeah. Yes.
staili yake ya wimbo
Yeah.
nyimbo za kizungu.
Yes.
Lakini ukiangalia wasanii wengi wa kike tunaona wanakuwa na staili hizo, wanapenda sana nyimbo za Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Wewe unaweza ukaona kwa mfano kama Minimas, Vanessa, ni watu ambao wanapenda sana staili fulani za kizunguzungu, na wasanii wengi wa kike huwa wanapenda sana hiyo staili.
Yeah. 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 Yes.
Lakini tunaona ujio wa Zuchu, Zuchu amekuja kitofauti kabisa.
Yeah.
Tunaona nyimbo ambazo anazoziimba Zuchu ni nyimbo ambazo yani kwanza kabisa ni lugha sahihi ya Kiswahili.
Yeah, mtoto ana sauti fulani watu wanasema huyu mbona ana sauti kama Kihindi Kihindi. Mtoto bwana, kusema kweli bwana, sauti yake ukisikiliza hatari sana. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye launch ya EP ya Zuchu jana ni kwamba Diamond kuna maneno ambayo aliongea sana kwa Zuchu, hususan kuhusu kwa muda huu ambao anaenda kwenye ustar.
Yeah.
Unajua sasa hivi anaenda kuwa star mkubwa sana. Alimweka bwana chini pale kumpa somo dada yetu bwana. Akamwambia bwana, sasa hivi kuwa makini sana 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 na DM.
Yeah. Yeah.
Utasumbuliwa sana.
Utasumbuliwa sana. Sitaki atokee kama alisemaje? Kama kila nani Mwijaku.
Akwambia sasa hivi unaenda kwenye ustaa na watu watakuja sana DM, kwa hiyo uwe makini na watu ambao watakuja, wengine watakutumia kila njia ili mradi kukupata.
Yeah. Yeah, wakupate.
La kwa hiyo ukiwa hivyo utakuwa umepoteza lengo. Lakini chengine pia aliwaambia kuwa awe makini, umekuja WCB hautumii kilevi chochote wala hausijakuona hata siku moja ukivuta sigara wala bangi.
Chochote. Hauvuti bangi.
Kwa hiyo angalia sana hata kwenye show tunavyoenda, sio akakushawishi kunywa pombe ama kuvuta bangi.
Yeah.
Unaweza ukajiuliza kwa nini amemwambia hivyo. Ujue kuwa kwenye show wanazoenda wasanii akina Diamond labda Star Festival, huwa wanaendaga na wasanii labda akina Gigy Money, wanaendaga akina Amber Lulu, wale ni watu ambao wanaonekana micharuko sana.
Tuliona
Kwa hiyo
kuna event fulani naikumbuka.
was the festival.
Event ilikuwa ni hapana, no. Ilikuwa event ya Aunty Ezekiel, ilikuwa happy birthday kama sikosei.
Yes. Yeah.
Ile happy birthday bwana, kuna vitu vingi sana vilitokea siku ile.
Yes.
Mastaa bwana yani kuna vitu vingi sana vilitokea, watu walikunywa, umeona, watu walilewa, watu walicheza, watu walifanya
Vitu. Yeah. Yeah. Lakini hiyo pia ilitokea kwenye usiku wa nini? Mic check ya Wasafi Festival. Nakumbuka ilitokea kwa Gigy Money na Amber Lulu.
Yeah. Na Mbalulu.
Ilikuwa ni hatari sana ile pale kwenye kiwanja cha Posta Kijitonyama pale.
Ilikuwa ni hatari. Labda hivyo vitu na ni kweli ukiangalia, tuje kuhusu swala la ulevi.
Yeah.
Kwa mfano ukiangalia kama bangi, ukiangalia kama pombe, yani ni vitu ambavyo vinamfanya mtu yani arudi nyuma sana kwenye swala la maendeleo. Kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao wametumia vilevi hawajaendelea katika swala la muziki.
Yes. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana, hata nikisema niwataje hapa, yani ni wengi sana.
Yeah. Yes.
Umeona walipojikita kwenye swala la ulevi, yani wameshindwa kuendelea nani katika tasnia ya music.
Yeah. Yeah.
Wengi sana. Labda kupitia hivyo vitu Diamond Platnumz ameona mapema amwelezee Zuchu, kwa sababu ukiangalia bila kumwambia sasa hivi mapema, anaweza baadaye akafanya nini, baadaye ikawa mzigo kwake.
Yeah. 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 Kweli.
Kwa mfano kuna msemo fulani amependa sana ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ili domo mimi nitaliweka wapi,
Yeah. Yeah, kwa sababu Diamond ni lopolopo, kwa hiyo anajihofia itakuwaje.
Ili domo mimi nitaliweka wapi, nitaweka wapi sura yangu?
Wala atamzodoa.
Watu watafanya nini?
Yeah.
Watamzogoa sana. Lakini ukiangalia vitu kama hivi hapo, kumwambia masuala ya ulevi, si bangi, si sigara, ni vitu ambavyo hata yeye mwenyewe vitamsaidia.
Yes. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia ulevi ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa mtu kinamrudisha sana maendeleo.
Yes. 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 Yeah. Na kitu ambacho chingine ambacho Diamond alizungumzia kwambia hata sisi tunavyoona Wasafi hapa. Wasanii wa Wasafi ambao wako pale sasa hivi kwamba hakuna anayevuta bangi, hakuna anayevuta sigara.
Yeah.
Akajiekelea na yeye mwenyewe, japokuwa mimi mwenyewe mara moja moja huwa pombe na napiga piga kidogo.
Yeah, lakini sio sana. Lakini sio sana.
Sifa hatari sana.
Yeah, hatari sana.
Sasa kitu kikubwa ni kwamba tukio ndo hivyo ambavyo lilikuwa na Zuchu ndo hivyo anaenda kuwa mwanamuziki wa kike wa pili ndani ya WCB.
Yeah. Yeah.
Na kutokana na ujio wake ambao unaonekana ni mzuri zaidi, sababu nyimbo yake sasa hivi bado imeng'ang'ania namba 2 on trending na nyimbo ambayo inafanya vizuri sana, na kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti yake sasa hivi anakimbilia subscriber 60,000.
Yeah, 15.
Nakumbuka tu ndani ya siku 3 kutoka 0 subscriber mpaka subscriber 60,000.
Ndani ya siku 3. Sio zero subscriber tu. Zero subscribers, afu zero viewers, afu zero mashabiki, au sio?
Sasa na kila kitu yani ana watch na za kutosha, sababu ile tukio la jana ukumbuka ilikuwa likurushwa live kwenye YouTube yake.
Kila kitu sasa hivi. Alafu chengine hata katika yeah.
Kwa hiyo jana amepata watching hours za kutosha kabisa.
Na hivyo vitu vimemfanya YouTube channel yake nani ibustiwe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu ukiangalia Zuchu, turudi katika swala la upande wa familia ya Zuchu.
Yeah.
Familia ya Zuchu ni familia ambayo wana kipaji.
Yeah. Yeah, wana vipaji.
Wana vipaji. Ukiangalia mama yake, ukiangalia kaka yake Omari, umeona ni watu ambao walikuwa na kipaji sana.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini ukiangalia pia Kaka yake Zuchu alikuwa na kipaji mpaka DiamondPlatnumz alikuwa anavutiwa sana.
Yes.
Kati ya role model wa DiamondPlatnumz alishawahi kusema kwenye interview ni moja ya role model ambao alimvutia ni kaka yake Zuchu. Umeona?
Omar Kopa.
Ni kaka yake Zuchu, ni watu ambao walimvutia sana. Kwa hiyo tunaona kwamba familia ya Zuchu ni familia ambayo wana kipaji sana. Wana kipaji sana cha usanii.
Yes.
Lakini tuseme kwamba tusishangae sana kumuona Zuchu akiwa na kipaji cha tofauti.
Kwenye nafasi nyingine tusishangae.
Kwa sababu ni familia yake ni watu ambao wana kipaji, alafu wanajua vizuri swala la mziki.
Yeah. Yes.
Wanajua, yani wana kila aina ya mbinu kwenye swala la mziki.
Yeah.
Kwa hiyo Zuchu kufika pale ni pamoja na attention ya familia yake kumpush ili aweze kufikia malengo yake, kwa sababu tumeona kwamba baba anaweza kuwa na kitu fulani, labda anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa msanii.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona, mtoto sio kwamba na mtoto naye atalisi kuwa daktari au msanii, tumeona.
Yeah. Yeah.
Lakini endapo mtoto kama anataka kufata vitu ambavyo familia wanavyo, si vyema kumpushi.
Yeah. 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 Live.
Tumeona Khadija Kopa ameweza kuonyesha attention kwa mwanae, amempush.
Yes. Mm.
Kwa sababu gani? Mtoto wake naye ana kile kile kitu ambacho familia inacho.
Yeah. No.
Umeona, imepelekea kwamba Zuchu ampush naye kwa sababu ana vitu ambavyo familia inavyo. Kwa hiyo imekuwa ni sahihi sana kwake, imekuwa kwenye wakati sahihi kwake.
Mm.
Kupushiwa vile ni kitu ambacho kimebidi, kwa sababu anayo ile attention yake moyoni kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani, naweza kuimba, nina uwezo wa kutunga, nina uwezo wa kuonyesha mashabiki kitu ambacho ninacho ndani ya moyo wangu.
Yeah. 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 Yes.
Umeona? Kwa hiyo tusishangae sana kumwona Zuchu yupo katika hali ile pale, kwa sababu hata familia yake yenyewe ina talent vile vile.
Yeah. Iko humo ndani. Yes.
Umeona?
Yeah. Na sasa mimi mfuatiliaji wa Top Level Tz, mimi naona kama hapa tumekueleza vitu vingi sana. Kitu kikubwa ni kwamba endelea kufuatilia Top Level Tz anytime kwa habari nyingi sana, habari nyingi sana.
Usisahau kubonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu.
Yeah.
Bana, niite Ndoleli, Top Level Tz. Asante.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV.